Hivi wewe mama, mawazo yako yote ulivyo mjinga mjinga, unafikiri utaweza kupata mwanaume asiyekosea? Eti wanaume, kuna wanaume ambao ni perfect akoseaji. Kama kaka yetu Adamu alikosea, sisi wadogo zake ndio tutapona. Kaka yetu mpaka alimsingizia mke wake kwamba yeye ndio mwenye matatizo, anataka yeye kujisafisha. Sasa mimi hapana, huyu wakati yeye ndo alikuwa anakula, na Mungu amemuuliza habari za kula, sio nani amekusababishia. Mungu alisema umekula, aitakiwa kusema ndio. Ndio swali liliulize nani aliyekupa, ndio angesema huyu. Mungu anasema umekula, anasema ah, huyu. Sasa huyu ndio aliyekula. Hakuna mwanaume aliyenyoka. Wanaume wote tuna matatizo, wote mnavyotuona hapa. Kuna mama yuko kule Tanzania, Mbeya, anateseka na kiumbe hiki. Kuna wakati kinakosea, kuna wakati namkwaza. Napokea simu saa 8 usiku, yeye alikuwa kwenye kausingiza naota na malaika, anashangaa mwingine hapo eh. Sasa wewe baba, saa ngapi saa hizi? Saa 8. Kwani asubuhi ndio huwezi kuongea nao? Mpaka mama anajiuliza, hivi kuolewa na mtumishi ndio matatizo? Siwezi kulala naye, siwezi kufurahi kwamba niko na mume wangu yeye wakati wote twa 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 twa. Na kwa sababu mimi huduma yangu ni international, alafu international masaa mnapishana. Wakati Afrika tunalala, nyie mmeamka. Sisi tukiamuka, nyie mmelala. Kwa hiyo nyie mkitoka zenu kazini, si kule tumelala. Ndio mtu anapiga, mchungaji, naomba ushauri mume wangu eh. Unainuka kumshauri ta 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 ta, mama yuko hapa sasa, message mpaka usiku. Unamwambia kule kwao ni asubuhi. Sasa kama asubuhi ndio unashindwa kulala, nimemkwaza tayari. Sasa angekuwa na kisirani, si anahama kitanda, anasema endelea na twa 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 twa. Hakuna mwanaume ambaye hata kukwaza, hata kukwaza tu. Ndio maana niliwaambia wamama, ukikaa na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, weka sherehe, kwa sababu ume